Tutatumia neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyingi sana. Ni'amullahi alaina kathira la tustaqsa, neema za Mwenyezi Mungu zilizoko juu letu ni nyingi, haziwezi kuelezwa, wala la tuhsa, hazihesabiki hata kueleza neema moja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwezi kueleza. Aliposema Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa in ta'uddu ni'mat Allah la tuhsuha, sio wa in ta'uddu ni'ama, neema. Mwenyezi Mungu asema mkihesabu neema moja tu ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu la tuhsuha, hamwezi kuipata idadi yake, hamwezi kuipata namna yake, kwa kuwa ukaitaja ukaieleza neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na neema tulionazo sisi ambazo hatuzijui ni nyingi kuliko zile tunazozijua, kwa sababu kuna neema dhahira wa batina. Wa asbagha alaykum ni'amahu dhahira wa batina. Allah amemimina, asbagha, amemimina juu letu neema zake zilokuwa wazi zinazoonekana na kujulikana, na zilizofichika hazionekani hazijulikani, na hizo ni nyingi zaidi kuliko zinazoonekana na kujulikana. Wajibu wetu ni kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, kusema alhamdulillah, shukuru lisan biqauli alhamdulillah. Ashukuru ala thalathati adrubi, ashukuru bil lisan, washukuru bil janan, washukuru bil arkan. Kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sampuli tatu. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulimi, kusema alhamdulillah. Awwalu man yadkhulu aljanna alhammaduna Allah, au katika riwaya nyingine alhamiduna lillah. Wa mwanzo watakaokuingia peponi ni wale wanaomhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawafanyi lolote, yahmaduna Allah ala kulli shay, wanamhimidi Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, inna Allaha la yarda ala abdihi idha akala akala au shariba shurba fayahmadu Allah subhanahu wa ta'ala ba'da. Mwenyezi Mungu huridhika sana wakati mja wake akila au akinywa chochote anachokula chochote anachokunywa, baada yake akasema alhamdulillah. Shukuru bil lisan wa shukuru bil janan, an ya'lama al-insan anna kulla ma alayhi min an-ni'ami min Allah, wa ma bikum min ni'ma fa min Allah, wa ma bikum min ni'ma, zile zilizoko kwenu nyinyi kutokana na neema yoyote fa min Allah, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moyo utambue, uwe na istishar na istihdhar, utambue na uhudhurishe ya kuwa hii ni neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ashukuru bil arkan ni kutekeleza anayotaka Mwenyezi Mungu. Arkani ni al-a'dha, al-jawarih, viungo, zitaharaki viungo kwa kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, namna ulivyokuwa kilivyokuwa kiwiliwili chake, namna ilivyokuwa mwili wake, kana yaqumu laila hatta tatafattarat qadama. Mtume sallama alikuwa akisimama usiku mpaka maguu yake tatafatara, yakipasuka, au katika riwaya nyingine tatawarramat, yakifura, yakivimba. Sayyidatuna Aisha radhiallahu ta'ala anha amwambia, ya Rasulullah, lima tasnau hadha waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, mbona wajisumbua? Mwenyezi Mungu ashakusamehe dhambi zako, tutakana sisi ndio tusimame, tuna madhambi, wewe una madhambi. Sema ya Aisha, afala akunu abdan shakura, je, nisiwe mimi ni mja ni mwenye kushukuru? Mtume sallama alisumbua kwa ajili ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kuitumia neema, ridha Allah au shukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, istimalu an-ni'ma ala.
Sari'un niqam, ni mpesi wa kutesa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa akitafsiri aya inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, ameeleza al-Imam Sawi katika tafsiri yake Hashia fi Tafsir Jalalain, kitabu chake al-Imam Sawi chaitwa Hashia, ambapo ametafsiri Jalalain. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoeleza ile aya akasema, an-ni'amu ta'ti min Allahi bila sabab wa salbuha sababu al-ma'asi. Neema huja kutoka kwa Mwenyezi Mungu bila sababu. Utakuta wewe una afya, wewe una nguvu, wewe una ilmu, wewe una akili, wewe mwili wako uko sawa, macho yako yako sawa, neema kadhaa, una watoto, umepata cheo, umekuwa tajiri, lakini sababu ya kuondoshwa ile neema ni maasi. Maasi ndio huondosha neema. Leo ukimuona yoyote alikuwa na mali kisha akafilisika, jua amemuasi Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Moja katika njia za kumuasi Mwenyezi Mungu. Yoyote alikuwa na mali kisha akafilisika, basi jua amefanya maasi, amemuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola amekasirika. Hakuna mtu atakuwa mali kisha Mwenyezi Mungu ampokonye, ila kwa njia ya mtihani. Na kwa njia ya mtihani si kupokonywa, ni kuwekewa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko katika kueleza salatul jamaa. Khutba yetu, al-khutba, khutbatuna al-yawma hawla dhikri fadilati salatul jamaa. Hakadha khutba yetu ni kueleza fadla ya sala ya jamaa kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu, bimuqtadha tawfiqi Allah Subhanahu wa Ta'ala alayya ma qillati ilmi wa fahmi wa fasahati, kulingana na tawfiki ya Mwenyezi Mungu atakao kuniwafikia. Lastu alima, mimi si mwanachuoni, bali talib al-talib al-dhaif al-faqir. Swala, mwanzo sala wenyewe labudda an naqifa haula sala, tuiangalie sala ni amali gani, ma makanatuha wa qimatuha fil Islam. Swala ina cheo gani na ina thamani gani katika Uislamu? Bila shaka swala ni kama ilivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi yake mashuhuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ra'sul amri al-islam wa umuduhu as-salah wa dharwatu sanamihi al-jihadu fi sabilillah. Hapa swala imewekwa ndio umudul Islam, ndio nguzo ya Kiislamu. Umud. Leo msikiti, lao hizi nguzo sikia hizi, basi haungalisimama msikiti. Na kadhalika Uislamu, umuduhu as-sala, nguzo yake, kiguzo cha kuziwia Uislamu ni swala. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, man hafidha as-salah faqad hafidha dina, mwenye kuhifadhi swala amehifadhi dini yake. Wa man lam yuhafidh alaiha, na yule ambaye kwamba hatohifadhi swala, fahuwa ala ma siwaha adyau, basi zile sharia na nguzo na mambo ya Kiislamu yasiokuwa swala, basi yeye ameyapoteza zaidi, ameyatupa zaidi kwa kule kutupa kwake swala. As-salatu fil islami bimanzilati ar-ra'si fil jasad, swala katika Uislamu ni mfano wa kichwa katika kiwiliwili. Tumesomewa hadithi labda jana sijuzi katika taalimu hapa katika fadhail. Swala katika Uislamu ina nafasi ya kichwa katika kiwiliwili.
Hana kichwa si mwanadamu, si hai, ni maiti. Hatuwezi kumwona mtu yatembea na hana kichwa, labda awe ni jini mwanga, lakini ikiwa ni mwanadamu akishakosa kichwa si mwanadamu tena, ni maiti. Na vile vile ukikosa swala huna Uislamu. Fanya utakavyokufanya, lakini ikiwa huna swala wewe huna. Al-ahdu bainana wa bainahum as-sala faman tarakaha faqad kafara. Ahadi iliyoko baina yetu sisi na baina ya wao, yani wasiokuwa Waislamu, ni swala. Yule mwenye kuiacha swala hakika amekufuru. Siku moja kama tunakumbuka, ama baadhi, Ustadh Adnan Al-Ahdali aliuliza swala, alikuja siku kwa ajili ya sharia na nini, alikuwepo, akauliza madhambi gani, kuna madhambi gani kupata mtu akiacha swala? Yaani je, mtu akiacha swala ana madhambi hupata? Nikamwambia naam. Akasema mwenye kuacha swala hana madhambi, hapati madhambi. Vipi? Akasema mwenye kuacha swala ni kafiri. Mwenye kuacha swala ni kafiri. Ikiwa una madhambi, yaweza kusamehewa yale madhambi au waweza kuchomwa kisha, lakini umeacha swala hakuna kusamehewa. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yule ambaye kwamba mwenye kuhifadhi swala akazihifadhi swala, basi huyo kana alayhi min Allahi al-ahadu an yudkhilahu al-janna. Yule mwenye kuhifadhi swala ana ahadi, iko ahadi kwake yeye kutoka kwa Mwenyezi Mungu kumuingiza yeye peponi. Waman lam yuhafidh alaiha, na yule ambaye kwamba hakuzihifadhi swala, basi Mwenyezi Mungu insha Allah an yu'adhibahu wa insha Allah, Mwenyezi Mungu akitaka atamuadhibu na Mwenyezi Mungu akitaka an yaghfira lahu, atamsamehe madhambi yake. Yaani kwa yule ambaye kwamba haswali hakuna dhamana, hakuna guarantee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa ataingia peponi, kwa kuwa atapata msamaha, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ataka. Waman taraka as-salah laqiya Allah wa huwa alayhi ghadban, na mwenye kuacha swala atakutana na Mwenyezi Mungu na hali Mwenyezi Mungu yuko na hasira. Kwa hivyo swala ni ibada kubwa sana, ibada tukufu sana. Afdalu a'mali al-badan as-salah, amali bora zinazofanywa na kiwiliwili ni swala. Kiwiliwili kuna amali nyingi zinazofanywa, kuna swala, kuna zaka, kuna hija, jumla zile nguzo nne zote isipokuwa ashahada. Ashahadatani zile ni mdomo na moyo, zaidi ni moyo. Lakini kuna swala, kuna zaka, kuna haji. Hizi ni amali ambazo kwamba zinazofanywa na kiwiliwili. Kwa hivyo bora yake, na wanazuoni wakasema kwa nini ni bora? Kwa sababu swala imekusanya zote. Ndani ya swala kuna hija, ndani ya swala kuna hija, kama vile hija kuna ihram, kama vile hija kuna kukusudia Al-Kaaba, na swala kuna ihram, kuna kukusudia Al-Kaaba. Swala yako haisii ikiwa kuelekea Al-Kaaba, ikiwa kuhudhurisha Al-Kaaba mbele yako. Ndani ya swala kuna zaka. Kuja hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hadithi katika Matn 40 Nawawia, mwanadamu akiamka asubuhi yatakana ziungo zake azitolee sadaka zote, kule kusema bikulli tasbih sadaka, bikulli takbiri sadaka, bikulli tahmid, kusema subhanallah, kusema alhamdulillah, kusema Allahu akbar, umetoa sadaka. Kisha akasema yamtosheleza mtu kuswali raka mbili, ataandikiwa ziungo zake zote amezitolea sadaka. Ndani ya swala kuna somu, wajiziwilia na kula, wajiziwilia na kunywa ndani ya swala. Swala imekusanya amali zote, bali sisi kwa kuswali kwetu tumewashinda hata malaika.
Na swala ni mi'rajul mu'min, as-salatu mi'rajul mu'min, swala ni mi'raj mu'min, kupanda wa swala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda mbinguni aliona malaika. Malaika akawakuta wengine wana mbawa mbili, wengine wana mbawa tatu, wengine wana mbawa nne, wengine wana zaidi. Akatamani umati Muhammad nao wapate mbawa kama hizo. Ndio Mola akamwekea swala, swala raka mbili, swala raka tatu, swala raka nne na utakavyo za sunna. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi fatiris samawati ja'ilil malaikata rusula uli ajnihati mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Suratu Fatir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia malaika ni wenye mbawa, wako wenye mbawa mbili, wenye mbawa tatu, wenye mbawa nne na zaidi. Jibril alayhi salam ana mbawa 600, na sisi tukakuwa raka mbili, raka tatu, raka nne, na tukakuwa tukafunguliwa mlango kwenye sunna tuswali tutakavyo, raka 1000, raka 100. Wewe mwenyewe wataka kuruka ufike mpaka wapi? Kwa hivyo swala ni mi'rajul mu'min, na swala ni sila baina al-abdi wa rabbi, maungamano. Na wewe ukiswali wazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Ali karamallahu wajhahu asema ukitaka uzungumze na Mwenyezi Mungu ingia ndani ya swala. Wewe wazungumza naye na Mwenyezi Mungu yuwakujibu. Qasamtu salata baini wa baina abdi, imekuja katika hadithi al-Qudsi. Nimegawanya swala baina ya mja, baina yangu mimi na mja wangu. Fa idha qala abdi alhamdulillah qala Allahu hamidani abdi. Ukisema alhamdulillah katika swala, Suratul Fatiha ukisoma, Mwenyezi Mungu asema mja wangu amenihimidi. Sema arrahmanir rahim, sema athna alayya abdi, mja wangu amenisifu. Maliki yaumiddin, sema majadani abdi, mja wangu amenitukuza. Mpaka mwisho. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala. Mwenyezi Mungu amwambia omba, no, ihdina sirata mpaka mwisho. Sasa wewe wamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Ali asema ukitaka Mwenyezi Mungu azungumze na wewe tu ni usome Qur'an. Ukisoma Qur'ani Mola Subhanahu wa Ta'ala yuzungumza na wewe. Kwa hivyo swala ni amal tukufu sana na fadhila zake ni fadhila kubwa sana. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu amejalia kila kilichofungamana na swala kina ubora. Hata kule kutoka nyumbani kwenda msikitini pia huandikiwa zile hatua, huandikiwa. Kuna malaika huandika hatua, na hatua moja huandikiwa hasana, hatua ya pili hufutiwa dhambi, hatua ya tatu huinuliwa daraja. Na ndio imekuja katika hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, nilimuona Mola wangu, raaitu rabbi. Na imekuja katika riwaya nyingine fil manam, riwaya nyingine imekuja yaqdha, nimemuona Mola wangu akaniuliza, atadri bima yahtasimu almalau al'a, je, wajua mambo gani wanagombana wale malaika watukufu? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la adri, sijui. Asema Mola Subhanahu wa Ta'ala akampa ilmu, kaona mwenyewe kifua chake kimepata ubaridi, akapata ilmu ya mbingu, kujua mambo yaliyoko mbinguni na yaliyoko ardhini. Allah akamuuliza Subhanahu wa Ta'ala, akasema wanagombana, yahtasimu almalau al'a bilkafarati wadarajat, bilkafarati wadarajat, wanagombana malaika watukufu kwa mambo yenye kusamehe na mambo yenye kuinua daraja. Akaulizwa ni mambo gani yenye kusamehe? Akasema almashu ala alaqdami ila aljamaat, Swala baada ya swala, wa isbaghul wudhu'i ala almakari, na kutawadha vizuri katika pahala wakati wa utukivu, pahala wakati kuna ubaridi, wewe ukatawadha vizuri ukahakikisha udhu wako umekamilika. Kwa hivyo swala huandikiwa wewe kabla hujaingia katika swala, wa kuandikiwa thawabu kutembea kwako. Ndio leo ilikuwa katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna watu walikuwa watakuburia karibu ya msikiti, kuna nafasi karibu ya msikiti, wajenge nyumba yao ili wasikose swala za jamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata habari akawapelekea salamu, akamwambia bakieni huko huko, diyarakum tuktab atharukum, majumba yenu ilazimisheni na majumba yenu huandikiwa nyayo zenu, zile nyayo ile huandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na swala ni amali kubwa, na swala bora ni swala ya jamaa. Salatul jamaa tafdhulu salata al-fardhi bi 27 daraja. Swala ya jamaa hushinda swala ya mtu kuswali peke yake kwa daraja 27. Daraja sio thawabu, daraja. Daraja moja na mpaka ingine mabaina samai wal ardh. Walosema ni mwendo wa miaka 500 kutoka daraja ya kwanza mpaka daraja ya pili ni mwendo wa miaka 500. Wewe utapata daraja 27 kwa kuswali swala ya jamaa. Na swala ya jamaa ubora wake ni kuipata takbiratul ihram. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema yule mwenye kuswali, man salla lillahi 40 yauma, mwenye kuswali siku kwa ajili ya Mwenyezi Mungu siku 40, haimpiti yeye, la tafutuhu takbiratul ihram, haimpiti yeye takbiratul ihram. Bi maana imamu akifunga swala Allahu akbar na yeye uko nyuma kwa siku 40, ataandikiwa, ataepushwa na vitu viwili, kutibat lahu bara'atan, ataandikiwa kuepushwa na mambo mawili, bara'atu minan nifaq wa bara'atu minan nar, ataepushwa na unafiki na ataepushwa na moto kwa kuswali siku 40 kwa jamaa zipindi zote. Na ndio watu wema waliopita walikuwa wakimuona mtu ana matata na swala, mtu uko katika kumkhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walikimrakibisha kwa kumwambia swali swali swala ya jamaa kwa muda siku 40, hata kama wako tayari kumlipa, lakini aswali siku 40. Sio kuswali siku 40 basi wewe hali yako itabadilika. Na ndio yule mmoja alimwambia mtoto wake alikuwa haswali, mwambia mwanangu, swali siku 40, usikose takbiratul ihram, nitakununulia basikili. Alikuwa anataka basikili ya hongera. Basi mtoto akaswali aswali, ikifika siku 40 ile akamwambia baba, leo ndo namaliza 40, haya basikili yako. Baba amwambia mtoto wake, basi mwanangu, swala ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na swala ni wajibu wako. Mimi nimekwambia tu kukutia moyo na morali, basi mpaka wewe uswali kwa ajili ya basikili. Akamwambia baba, nilijua mimi utaninunulia, basi na mimi swala zote nimeziswali bila ya udhu, swala zote nimeziswali bila ya udhu. Amepoteza, hajui thamani na fadhila ya swala. Leo walioko makaburini, nataka tufahamu, walioko makaburini wamepoteza swala, wako kwenye hasara. Hakuna mtu ataacha swala aingie kaburini apate salama, hakuna. Kabisa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema mwenye hadithi ilipokuwa na Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, mwenye kuacha swala, man taraka salah, mwenye kuacha swala udhiba hukba, ataadhibiwa kwa hukba, kipindi cha hukba. Wanazuoni wakasema ni miaka 80. Ukiacha kipindi kimoja tu, asubuhi tu wewe hukusali, utaadhibiwa miaka 80 katika moto wa Jahannam. Miaka 80. Wa inna yawma inda rabbika Ka alfi sanatin mimma ta'udun. Siku moja ya akhira ni miaka 1000 hapa ulimwenguni. Hapa ikipita miaka 1000 yahesabiwa siku moja huko. Je, umeata spidi ziwili, miaka 80 mara mbili, miaka 1000 mara mbili. Je, umeata spidi zitatu? Je, miaka 60 ulikuwa uswali wewe, miaka 70, na swala haisamehewi. Hakuna kusema astaghfirullah, ulie ya Rabbi mimi natubia. Lazima swala ulipe. Miaka 30 hukuswali, lazima ulipe. Miaka 40 hukuswali, lazima ulipe, lazima ulipe. Man nasiya salata falyusalli idha dhakaraha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kusahau, hiyo kusahau, wanisyanu mughtafaru, na kusahau kusamehewa, lakini man nasiya sala falyusalli idha dhakaraha, na iswali akikumbuka, fa innahu la kafarata alaiha illa dhalik, hakuna kafara juu ya swala, juu ya kuacha swala ila kuiswali, kuilipa hiyo swala. Falyusalli idha dhakaraha. Kwa hivyo swala, mtu alikuwa haswali, nafsi yake imemtukua akawa ni mtu tariku sala, akaamua kutubia, lazima alipe swala. Akiswali dhuhuri aswali na dhuhuri nyingine, akiswali alasiri aswali na mpaka aone nimelipa zote zile. Ama bado aswali umri wake wote. Ikiwa umri wake umebakia ni mfupi, lakini yuko katika kulipa, basi Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu atamsamehe madamu uko katika kulipa. Lakini alikuwa hana nia ya kulipa, hakuna kusema astaghfirullah, umeacha swala hiyo. Astaghfirullah katika swala hakuna. Wailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Wailu ni wadun fi jahannama, wailu ni jangwa liko katika moto wa jahannam. Majangwa yote ya moto wa jahannam yajilinda na jangwa kama hilo la wailu. Itawastahikia wale almusallin, watu wenye kuswali, lilmusallin, watu wenye kuswali, alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao kwamba sio hawaswali, yuakhirunaha an awqatiha, wanaichelewesha swala kuzitoa na wakati wake. Mtu amefanya kazi zake, shughuli yake, swala ya alasiri yuiswali magharibi, utaswali lakini jua kuna na moto wa kungoja pamoja na kuswali kwako. Hakuna udhuru wa kuacha swala. Nataka tufahamu jamaa, hakuna udhuru ati mimi nina kazi, mimi nina kazi, mimi niko baharini, mimi niko shamba. Tulikiona sisi wazee zamani, baadhi ya wazee na mpaka sasa wako, mtu atakuja magharibi ya maisha, utaona swali tarawehe, kumbe ulipa dhuhuri, ulipa alasiri, sijui ulipa na asubuhi. La, wewe utalipa, lakini jua na madhambi na moto wa jahannam wa kungoja pamoja na kulipa kwako. Swala popote ulioko lazima uswali. Maji yako utaswali, maji hakuna utaswali. Nguo unazo utaswali, nguo huna hutaswali. Mchanga huko utaswali, mchanga hakuna utaswali. Uko garini utaswali, uko ndegeni utaswali. Na usiposwali popote ulioko, na ukifa utakufa ni tariku swala. Popote ulioko swala haina. Al-Imam Shafi rahmatullah alayhi aliulizwa, mtu amefungwa, uko seli, jela, seli kumeenea najisi, choo, utaswali vipi? Sema utaswali hivyo hivyo, lakini ni haramu kuweka bapa lako la uso kwenye choo. Utasujudu kiasi ambapo kwamba usiguse kile choo, sababu ni najisi. Na swala zako vipi? Nguo zangu ni najisi, pahala ni najisi. Sema kisha ikiwa umetoka na umepata nafasi utazilipa. La umekufa huko huko, basi zile ulizoswali ndio umeswali. Hurmatul waqt, kama saumu. Saumu ni hivyo hivyo, wewe umekula kwa bahati mbaya, hufai tena kula. Udhuru wa swala kutopata madhambi ni umelala mpaka wakati umepita, umelala hukujua, au umesahau hukujua, una madhambi, lakini swala iko juu lako, utaiswali kama tulivyoeleza, man nasiya sala falyusalli idha dhakara. Swala ni mzito sana, swala ni mzito sana, illa ala alkhashiin, wa innaha la kabira illa ala alkhashiin, illa wale ambao kwamba wananyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, wanamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni wangapi tutatupa swala?
Swala kwa ajili ya kutafuta shilingi 100, shilingi 20, 1000, kwa ajili ya zitu za ulimwengu kutoacha swala. Swala ni ibada kubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema yule atakayekuacha swala siku ya Kiyama atafufuliwa pamoja na Firaun na Haman na Qarun na Ubay bin Khalaf. Ashira mahaula, atafufuliwa pamoja na hao. Wanazuoni wakasema kwa sababu nini? Sema kuna mtu ataacha swala kwa sababu ya cheo, ana cheo, seneta, gavana, chifu, DC, nani nani, ana cheo, ataacha swala, huyu atafufuliwa na Firauni, kwa sababu Firauni kiburi chake ni kwa ajili ya ufalme wake, mulku wake. Yule ambaye kwamba ataacha swala kwa ajili ya uhusiano na waongozi, yeye saa zote kuna waongozi yeye na wakubwa wakubwa, ana habari ya swala, huyu atafufuliwa na Haman. Hamana yeye aliacha dini kwa ajili ya uhusiano wake na Firaun. Yule ambaye kwamba ataacha swala kwa ajili ya kushughulika na mali atafufuliwa na Karun. Karuni mali yake ndio alimshughulisha akamkhalifu akamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atakayekuacha swala kwa ajili ya shughuli, biashara, mtu uko kwenye kibanda, uko kwenye hoteli, uko kwenye kazi, kazi yoyote, wewe uko kwenye kazi, bwana, kazi zetu haturuhusiwi sisi kuswali, si kazi hiyo. Lazima uswali hata hapo hapo ulioko, hapo hapo, hapo hapo kwenye ofisi swali. Mwanzo ni kazi gani ikiwa utakatazwa kumwabudu Mola wako? Ikiwa shughuli zako, kazi zako za kuzuilia kuswali, utafufuliwa pamoja na Ubay bin Khalaf. Ubay bin Khalaf kwa sababu alikuwa kana tajira ahli Makka, alikuwa ni mtu mfanyaji biashara mkubwa katika watu wa Makka, akaacha Uislamu akampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya utajiri wake, kwa ajili ya biashara zake. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naihusia nafsi yangu na kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala aniafikie mimi na kila Muislamu tusimamishe swala tano kwa wakati wake. Swala, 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 swala zimewekwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka swala ni faradhi na ina wakati. Inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta. Swala ni kitaba ay mafrudha, imefaradhiwa, mawquta, imewekewa wakati. Swala, tushikeni swala. Afadhali tupotee katika mambo mengine, lakini kuliko kupotea katika swala. Ukipotea kwenye swala, umekosa radhi ya Mwenyezi Mungu, umekosa rahma ya Mwenyezi Mungu, umekosa as-salatu miftahu kulli khair. Inshallah Mola Subhanahu wa Ta'ala aniafikie mimi na kila Muislamu tusimamishe swala. Na jukumu la swala, tukimaliza jukumu la swala, mimi lazima niswali, nihakikishe na mke wangu aswali na watoto wangu waswali na wale ambao kwamba walioko chini yangu waswali. Leo mtu atakuja wewe kama baba au kama ndugu, watoto wako, mke wako, ndugu zako, una habari na wao katika swala, basi jua pia utaulizwa. Utaulizwa kwa nini hawaswali? Kwa sababu ni masuhulia. Mke uliomuoa ilikuwa kwao haswali, siku ile ulipomuoa jua jukumu utaulizwa wewe. Kutoka siku ile ulipomuoa utaulizwa wewe kama haswali. Zile siku zilizopita walikuwa ni wazee wake, si kwamba wewe umemuoa utaulizwa wewe. Lazima uhakikishe mke wako aswali. Ndio kaambiwa usioe tu, angalia waoa wapi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma ij'alna muqimina as-salah wa min dhurriyyatina rabbana wa taqabbal du'ana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni watu wenye kusimamisha swala, haki ya kusimamisha swala, ili tupate radhi zake, ili Mwenyezi Mungu atufungulie neema, atufungulie baraka. Yoyote atakaye baraka, yoyote atakaye neema, atakaye kutengezewa mambo yake ni kuswali. Na yoyote ambaye kwamba haswali, hata ukaombewa madua, hata ahli badri, sijui matawasuli manini, madamu wewe huswali zitapita patupu. Mwenyezi Mungu hakubali dua kwa yule ambaye kwamba ni tariku sala. Wafaqani Allahu yakum lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaykum wal afwa.